Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Naomba nianze moja kwa moja. Kwanza naitwa Chuchu Hansi, nadhani mnanifahamu. Nia kuwaita nyie hapa ni nina kitu kingine na msanii mwingine ambaye namtambulisha leo rasmi kwenu ambaye anaitwa Super Nyamwela, nadhani mnamfahamu pia. Kwa hiyo atakuwa ni mimi ni meneja yake kuanzia leo, na pia kuna good news nyingi tu ambazo ni nzuri mtazisikia kupitia hapa. Nadhani nimtambulisha aongee kidogo, alafu vingine tutaendelea. Karibuni sana, nahitaji sana support yenu, mumsupport kwenye kila kitu ambacho atakachokifanya. Kama mnavyonisapoti mimi, kwa hiyo naombeni pia mumsupport Ubuntu ambaye ni Nyamwela pamoja na madansa wake kama mnavyoona huko nyuma.
Hassan Musa Mohamed aka Super Nyamwela. Nashukuru kwa utambulisho ambao nafikiri mmeweza kupata kwa Chuchu kuwa kuanzia leo hii anakuwa ni meneja wa kwangu, lakini meneja wa kwangu sio meneja wa kwangu peke yangu, kwa sababu Nyamwela kama Nyamwela tayari ana bendi ambayo inaitwa Ubuntu Tradition Band. Na bendi hii kifupi inatoka nianzishe, ina miaka kama 5 mpaka sasa hivi. Tumeweza kufanya kupigana kwenda hapa na pale, lakini imefikia kipindi ambacho sasa cha kuweza kusema sasa naanza rasmi kuweza kuitambulisha. Sasa akiwa kama mpiganaji, najua mnauelewa ueledi wake katika kazi kwenye kila nyanja anayoifanya. Nikasema sasa ni muda ambao kuweza kuwa naye kwenye gurudumu hili, kulikimbiza lifike katika sehemu ambayo inostahili. Kwa hiyo mimi sitoweza kuongea mengi, pia ni kwamba tu kwa historia fupi na pia nimezungumza Ubuntu ina miaka 5, lakini katika miaka 5 hiyo tumefanikiwa kuweza kufanya ndani na nje ya nchi katika ufanyaji wa shughuli zetu za sanaa. Na kifupi tu labda bendi, kwa nini ni bendi? Watu washazoea kuniona katika bendi ambayo ya burudani ambayo ni mziki wa dance. Sasa hii bendi kidogo iko tofauti kidogo na sehemu ambazo nilikuwa nimepitia huko nyuma. Ubuntu Tradition Band inapiga mziki wa asili wenye vionjo vya hapa ndani na nje ya tuseme ya Tanzania. Tumekusanya vionjo vyote kuweza kutengeneza mziki ambao maana lugha ieleweke hapa, isionekana kwamba ni kikundi ambacho kina dance, hapana. Ni bendi ambayo ilikupo mpaka sasa hivi na nyimbo zake kadhaa, na tumeweza kutambulisha mpaka nyimbo yetu ya kwanza ambayo inaitwa Aisha, audio na video sasa hivi iko hewani. Kwa hiyo makusudio yako mengi sana, lakini kwa sababu leo hususan tumekuja kwa ajili ya utambulisho, kuweza kuitambulisha Ubuntu rasmi na meneja yangu hapo Chuchu Hansi, na Ubuntu ina takriban wanamuziki 21. Au mnaona nyuma huku ni baadhi tu ambao niliweza kuja nao leo, lakini nafikiri itafikia siku ambao kuweza kuja kutambulisha crew nzima ya kuweza kujulikana kabisa kwamba ni nani na nani anafanya nini na nani anafanya nini. Lakini leo nimekuja nao kwa ajili ya kuwakilisha tu wachache. Kwa hiyo nisiweza kusema mengi sana, na hapa nilipo kuna kitabu hiki ambacho kitabu hiki kimeandaliwa kwa mahususi kabisa kwa sababu tumefanya kazi nchi nyingi kama Ubuntu, lakini kwa Tanzania ina maana ndio tunataka tuanze, ndio maana yake kwamba leo tunaweza kutambulisha. Tumeenda nchi nyingi tu na kwenye kitabu hiki tumeweza kuandika, lakini nchi ambayo tuliweza kufanyisha kwamba mpaka sasa hivi tuweze kuandika kitabu hichi ni nchi ambayo inaitwa na Nigeria, ambao kuna mji unaitwa Calabar. Tumeshaenda mara mbili, tumeweza kuandaa hichi kitabu kwa hususan kabisa kuweza kurudisha katika Baraza la Sanaa mrejesho kwamba nini tunachoenda kukifanya kule nje. Kwa hiyo leo rasmi sasa naweza kumkabidhi meneja yangu, kwa sababu katika hizo safari zote alikupo sijaenda naye. Sasa namkabidhi rasmi, alafu naye hichi kitabu atakikabidhisha kwa Baraza la Sanaa BASATA, ili baraza liweze kuelewa kwamba tunachoenda kukifanya ni nini official kabisa. Kwa hiyo naomba nikabidhi rasmi kwa meneja yangu.
Thank you. Asante sana. Na mimi naomba nikabidhi rasmi kwenye Baraza la Sanaa.
Asante. Nashukuru.
Gangana Info Channel, subscribe now.